Gilly Bonny Online TV.
Nimefanya kikao na taasisi ya fedha ya benki inayoitwa Equity Bank. Equity Bank wameonyesha interest ya kutaka kuingia kwenye sekta ya kilimo kwa ajili ya kuweza kufinance. Na kama mmekuwa mkifuatilia kwa muda mrefu, tumekuwa tukijaribu kudesign models mbalimbali za namna gani wakulima waweze kupata pembejeo kwa wakati na kwa gharama nafuu. Kwa muda mrefu sekta za mazao haya makubwa ya kimkakati kama pamba, korosho, tumbaku, katani, haya mazao makubwa tunayoita mazao ya kimkakati, ulikuwa ni utaratibu kwamba mkulima anaenda benki, anakopa fedha kwa ajili ya kwenda kununulia pembejeo, lakini anakopa kwa market rate iliyoko katika benki wakati huo, kama ni asilimia 16, asilimia 17, asilimia 18. Kwa sisi kama wizara tulikubaliana kwamba lazima tupunguze gharama za mikopo kwenye sekta ya kilimo. Wakati tunaendelea majadiliano na Benki Kuu na tunaendelea majadiliano na taasisi za fedha kudesign product ambazo zitatajwa kabisa kwa mujibu wa sheria na kanuni, tuliangalia avenues zilizopo. Tukasema kwamba mkulima anachokihitaji wa pamba ama wa korosho, hii ni specific discussion leo ni ya korosho, anahitaji nini? Anahitaji pembejeo. Pembejeo zake anazohitaji nini? Madawa na sulfur. Sasa tukaamua kwamba mahitaji ya sekta nzima yachukuliwe pamoja, tutumie chama kimoja cha ushirika kitangaze, ambacho tulitumia chama cha MAMCU, kimetangaza, wamepatikana wazabuni. Sasa ili mzabuni apeleke dawa ni either chama kiende kikakope fedha benki ambacho kitatakiwa kulipa kwa riba ya asilimia 16, 17, 18 mpaka 20, ama mkulima mmoja mmoja aende akakope. Kwa hiyo tumeamua kutumia modo ya LC. Kwa hiyo baada ya mkataba hawa suppliers watapeleka mikataba benki. Wakipeleka mikataba benki wataomba LC kutoka taasisi za fedha. Lakini hizi LC gharama yake ni shilingi ngapi? Ni asilimia ngapi ya riba? Zitachajiwa asilimia ngapi? 2. Kwa hiyo the cost ya financing sasa kwenye pamba imekuwa ni asilimia 2. Tumeshafanya mwaka huu benki zimetoa zaidi ya bilioni 36. Sawa? Lakini at the same time tunafanya hivyo hivyo kwenye korosho mwaka huu kwamba wakulima watagaiwa dawa bure, watagaiwa pembejeo zote za korosho, halafu tutarudisha gharama kutokana na mjengeko wa bei. Tumekaa na wanunuzi hapa wizarani na wenyewe watachangia katika huo mfuko. Ukitazama kwa miaka zaidi ya mitatu zao liliendelea kushuka. Liliendelea kushuka kwa sababu mkulima alikuwa hana uwezo na alikuwa hakopesheki, kwa sababu mkulima akienda benki ni lazima awe na collateral, awe na nini na vitu vya namna hii. Kwa hiyo tunachokifanya si kama wizara ni tunasimamia kufunguliwa kwa an escrow account ambayo itakaa katika benki ambazo tumekubaliana. Mpaka sasa benki nyingi zimeanza kuonyesha interest, na benki ya mwisho ambayo imekuja kwa discussion hii ya leo ni benki ya Equity. Tumefanya discussion na wenzetu wa CRDB, tumefanya discussion na wenzetu wa NMB, na sasa hivi mchakato wa wizara unaendelea kwa ajili ya kuwepo kwa hizo escrow account ambazo zitasimamiwa na chama cha ushirika na bodi ya korosho. Alafu hizi gharama za msimu za zao katika kila kilo itakayouzwa tutakata hela kidogo kwa ajili ya kuingia kwenye huo mfuko ili iweze kulipia hizi input cost. Mwaka huu tunatarajia matumizi ya madawa ya maji katika sekta ya korosho yataongezeka kutoka lita 350,000 mpaka lita milioni 1.2. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tutahakikisha kila mkulima anapata dawa ya uhakika, na mchakato huu umesimamiwa na TARI na Liendele na bodi ya korosho na vyama vya ushirika na watu wa TPRI ili kuhakikisha tunasimamia swala la ubora. Lakini kwa nini tuna design hizi modo? Tuna design hizi modo ili kuifanya sekta hii ijisimamie. Badala ya sisi Wizara ya Kilimo kukimbizana kwenda hazina kuomba hela kwa ajili ya salfa au kuomba hela kwa ajili ya dawa za pamba au kuomba hela kwa ajili ya input, tunataka sekta yenyewe ijiendeshe, kwa sababu kuna mnunuzi, kuna mkulima ambaye anazalisha. Kwa hiyo kama kunakuwa na namna, kuna hizi end mbili, automatically kinachotakiwa hapa katikati ni mtu anayefanya nini? Anayeweza kufanya facilitation. Na mtu anayefanya facilitation ni mtu wa benki.
Mtoa huduma anahitaji apate fedha yake, benki ikitoa fedha iwe na uhakika wa fedha yake kurudi. Kwa hiyo hii ndicho tunachokifanya, na mimi nawashukuru Equity Bank, nimewapa challenge hapa kwamba sasa hivi tunapata hizi facility kwa riba ya 2%. Nimewaomba wakaitazame upya riba ya 2%. Lakini tutafanya hivyo hivyo kwenye tumbaku, kwamba badala ya vyama vya ushirika kwenda kukopa hard cash, kwa sababu kwenye tumbaku wanakopa supplier anapofikisha tu mbolea kwenye chama cha ushirika anatakiwa pale pale alipwe fedha yake. Kwa hiyo chama kile kinabeba mzigo wa riba na mkulima yule anabeba mzigo wa riba. Ukiangalia mkulima wa korosho, wa tumbaku, wa pamba, tokea anaenda shambani mpaka anaenda kuuza zao lake sio chini ya miezi 10. Sasa kama wakati anaenda shambani anabeba riba siku ile ile ya kwanza ya fedha ya input, maana yake ata riba ile itakuwa accumulated against principal. Yani kama alikopa 100,000 na riba ni 20%, maana yake itakuwa against 100,000 ile. Kwa hiyo kwa kipindi cha miezi 10 riba ina accumulate, au mwaka mzima riba ina accumulate mpaka atakapouza zao lake. Kwa hiyo unakuta gharama inakuwa kubwa. Tunachokifanya, tunamuondolea mkulima ule mzigo. Mtoa huduma anapewa letter of credit at a cost ya 2%, atalipwa fedha yake zao litakapouzwa. Tunachofanya ni kuhakikisha tu kwamba zile fedha zinazokusanywa zinasimamiwa na zinaenda kulipia huduma. Kwa hiyo hizi ndio tunafanya. Kwa hiyo tunaifanya hii model sasa hivi kwenye korosho, tulianza nayo kwenye pamba, tunaifanya kwenye korosho. Wakulima watapata safari hii dawa, Mwenyezi Mungu akitujalia, dawa zote, na watapata salfa na hawatolipia. Tutazipata kwenye mjengeko wa bei, na kwenye mjengeko wa bei watakaochangia hizi gharama tumekubaliana na wanunuzi kupitia taasisi chama chao, walikuja, tumefanya nao kikao, mimi mwenyewe nimeendesha kikao, watashare zile gharama kati ya mnunuzi na mkulima, kwa sababu mnunuzi na yeye ili aendelee kuwepo sokoni anahitaji mkulima aendelee kuzalisha. Kwa hizi ni hatua, lakini mwisho Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ameunda timu ambayo hivi karibuni itakuja, tutakutana nayo kwa ajili ya kuandaa mambo makubwa mawili. Mfumo wa kodi wa sekta ya kilimo lazima tuutazame tofauti na mfumo wa kugharamia sekta ya kilimo, maana yake agricultural financing. Leo benki zinatoa mikopo. Kwa takwimu za miezi mitatu minne iliyopita, benki zilikuwa zimetoa jumla ya trilioni 19. Ni 9% tu ndio imeenda kwenye kilimo. Na kilimo kimeajiri 60% ya watu. Kilimo ndicho kinachochangia asilimia karibu 25, 26 ya pato la taifa, lakini kinapata only 9% ya mikopo inaingia kwenye sekta. Kwa hiyo tutaangalia hizi modeling zote, na hii ndio kazi ambayo Mheshimiwa Rais ametupa, na Mheshimiwa Rais ameitaka sekta ya kilimo ijitegemee. Tunaamini kwa ushirikiano wa pamoja inshallah tutafanikiwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.